Hey, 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 hey.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala khatami rasulillah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Ya ayuha nnas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na mambo ni mengi na mazuri, kama ambavyo maudhui yetu na mada yetu hii nzuri tunayoita nafahatu Ramadhania, yaliyo mazuri katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Tunakutana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakizidi kutueleza kujua uzuri wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa mfano, katika hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kullu amali bin adam lahu alhasana, kila kitendo cha mwanadamu anachokifanya katika kusudia kupata fadhila kutoka kwa Allah kina malipo. Wal hasanatu bi'ashari amthaliha, na malipo yenyewe unalipwa kwa 10, ila 700 dhaf, ila 700 dhaf, mpaka zaidi ya maelfu 70. Si tu 10, kwa maana ukifanya jambo moja jema unalipwa kwa 10, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema katika Qur'an kwamba yeyote anayefanya jambo jema basi analipwa kwa 10, na mwenye kufanya jambo ovu analipwa kwa 1. Hii ni adala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuisherehesha aya hiyo, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bi sayyi'atin fala yujza ila mithlaha wa hum la yudhlamun. Hii ni kauli Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa kuisherehesha aya hii ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba kila kitendo cha mwanadamu anachokifanya kinalipwa kwa 10 ila 700 dhaf, mpaka zaidi ya 70,000. Kwa maana sio 10 tu peke yake. Kwa hiyo huyu ni mtume wa Allah na ndio anafafanua hivyo. Yakulu Allahu azza wa jalla, lakini Allah mtukufu anasema illa siyam, isipokuwa saumu ya Ramadhani. Afwan. Fa innahu li wa ana ajzi bihi, kwa hakika ya saumu ni yangu mimi na mimi ndiye ambaye ninailipa. Taraka shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli, mtu anapokuwa amefunga anaacha matamanio yake ya nafsi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaacha chakula chake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anaacha kinywaji chake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa ajili yangu mimi, kwa maana anavyosema katika hiyo hadithi ambayo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anamnukuu Allah tabaraka wa ta'ala. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, lisaimu farahatani, hakika ya mfungaji anazo furaha mbili. Farahatun inda fitri, furaha anakuwa nayo wakati anapofuturu. Wa farahatun inda liqai rabbi, na furaha ya pili ni pale atakapokutana na Mola wake akayakuta malipo mazuri ambayo amewekewa kwa sababu ya ibada yake hii ya saumu. Wala khalufi fami saim, na kwa hakika ya harufu inayomtoka katika mdomo aliyefunga. Tunajua anayefunga anakuwa inatoka harufu mbaya katika kinywa chake, wakati sisi tunapokuwa tuko naye pamoja tunazungumza, harufu inatoka mbaya inayokerehisha. Ni kutokana na nini? Na kufunga. Basi Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi hii anasema hakika ya harufu inayomtoka mfungaji katika mdomo wake atyab, ni nzuri inda Allahi min rihil miski, ni nzuri anaipenda Allah kuliko harufu ya miski, kwa maana ya mafuta mazuri ya miski. Kwa hiyo haya mafuta yananukia vizuri. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda harufu hii kuliko harufu ya miski. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari na Muslim. Lakini hapa kidogo katika kueleza hapa lazima tufafanue kidogo kwamba harufu hii ni harufu gani ambayo anaipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ni harufu inayotoka katika matumbo, ndani ya tumbo, sababu utumbo ndani linapokosa chakula, na asili ya utumbo, hata tunapomchinja mbuzi au ng'ombe, ukifungua namna hii kuna harufu inayokuja kutoka mle ndani katika lile tumbo la yule mnyama. Sasa harufu ile anapokuwa mfungaji amefunga kwa mwanadamu, sasa naye hali kadhalika na matumbo hayo, anapokuwa anazungumza ile harufu ya yale matumbo ndani ya tumbo inatoka kupitia katika kinywa chake, basi hii ndio anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini si harufu ya uchafu wa kinywa, ikawa mtu hajapiga mswaki, Ulimi ni mchafu, meno ni machafu, halafu harufu ile inatoka katika kinywa chake kutokea katika hali ya mdomo wake. Hii sio hiyo, kwa sababu tayari tunafundishwa katika Uislamu kupiga mswaki mara zote, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laula an ashuqqa ala ummati la amartahum bisiwaki inda kulli salah. Kwa maana kama nisingelionea mashaka kuwatia uzito umma wangu, ningewaamrisha wapige mswaki kila kipindi cha swala. Hii ni kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatamani kutuambia tupige mswaki kila kipindi cha swala, lakini anatuonea huruma kwamba nitawatia uzito wafuasi wangu, waja wa Allah hawa nitawatia uzito, lakini angalau basi mtu apige mswaki wake mara mbili au mara tatu kwa siku, na hasa pale wakati mtu pengine ameamka alfajiri, mdomo unakuwa umechacha, umeharibika kutokana na kukaa kimya usiku kucha. Kwa hiyo pale lazima mja Muislamu ajitahidi apige mswaki, awe msafi anapokuwa vile vile. Kwa hiyo kinywa kinakuwa ni kisafi, na ndio atakapokuwa sasa amefunga, ikichanganyika na harufu ya tumboni vile vile, basi harufu inakuwa ni nyingi na inakuwa ni kali. Kwa hiyo kuna hapo kuna tofauti. Kwa hiyo alimuhimu ni kuzingatia kwamba usafi wa kinywa kwa mafundisho ya Uislamu, hata ndani ya Ramadhani unatakiwa upige mswaki, na hata baadhi ya ulama wamejihusisha kutumia dawa za meno, lakini kujihadhari na kwamba isije kaingie katika kinywa chako hali ya kuwa unapiga mswaki wako. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza wakati mtu anapiga mswaki. Tunajua katika miezi mingine kuna kitu kinaitwa istinshaq, kwa maana kupandisha maji kwenye koo na kuyachezesha kwenye koo alafu unayatema. Hii na unatakiwa ufanye katika Ramadhani, nje ya Ramadhani. Lakini inapokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani akakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utapiga vizuri mswaki wako, utasukutua na kutema na kuchunga, uondoe athari na utamu wote wa dawa ile ya meno katika mdomo wako, lakini nayo baki kidogo, alafu ukawa ukizungumza una meza mate, hii la yadhuru, haidhuru chochote katika somo yako. Kwa hiyo ni vizuri ukawa msafi. Kwa hiyo harufu anayopenda Allah ni harufu inayotoka katika matumbo na wala sio inayotoka katika kinywa kutokana na uchafu wa mtu. La shaka ana hadha thawabu aljazil, kwa hakika hizi thawabu nzuri ambazo mtu anakuwa amezitengeneza katika mwezi huu wa Ramadhani, la yakunu liman imtanaa min at-ta'ami wa sharabu faqat. Hilo tulijue. Kuna watu wanafikiri pengine kufunga ni kujizuia kula na kunywa tu peke yake. Anasema wainama kama qala nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini ilivyo kwa uhakika ni vipi? Man lam yad'a qawla zur, mtu ambaye hatoacha kuzungumza maneno ya uongo, wal amala bihi, na wakati mwingine mpaka kuyafanyia kazi na kuyanyamazia ule uongo wake kwamba hivyo ndivyo ilivyo, hali ya kuwa sivyo hivyo ilivyo, ni muongo. Falaysa lillahi hajatan fi an yad'a ta'amahu wa sharaba, akhrajahu al-Bukhari. Hadithi hii ambayo imepokea Imamu al-Bukhari na Muslim. Imamu al-Bukhari peke yake anasema ya kwamba mtu ambaye hatoacha maneno ya uongo, maneno ya kizushi, akaacha umbea, akaacha kusengenya, hali ya kuwa amefunga, basi mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala anasema hana haja na mtu huyu kuacha kwake kula na kunywa, kwa sababu haijamsaidia kitu. Ni bora akala na kunywa, kwa sababu anaongea na anasema uongo na ni mbea na ni mnafiki, kwa hiyo anaharibu somo yake. Kwa hiyo tunachofundishwa hapo ni kwamba kufunga si tu kuacha kula au kunywa, bali inatakikana hali kadhalika mtu aache maovu mengine kama haya ya kusema uongo na vile vile tena kuufanyia kazi. Unakuta mtu anasema uongo alafu na anaufanyia kazi, kwa maana anauacha vile vile ulivyo, wala hamwambii yule ambaye amemwongopea kwamba nilikuwa ninakudanganya, bali anaendelea na ule uongo wake kiasi ambacho yule aliyeambiwa anaamini kama ni ukweli, kumbe ni uongo. Haya tunayashuhudia katika wakati mwingine ndani ya Ramadhani, mtu anapigiwa simu, uko wapi? Anasema niko sehemu fulani karibu na pale ambapo yule anampigia simu au pale walipoahidiana, lakini kumbe yuko mbali zaidi. Kwa hiyo anamdanganya yule mwenzie kwamba yuko karibu na hali ya kuwa yuko mbali. Mwenzie anasubiri mpaka anachoka, na kwamba mbona umeniambia upo karibu lakini mpaka sasa hujafika, kuna foleni sijui na nini, kwa sababu ya uongo na hali ya kuwa amefunga. Mtu huyo kuna uwezekano mkubwa kabisa saumu yake ikabatilika na ikawa amekaa tu na njaa mchana kutwa bila kuwa ni mwenye kupata faida katika saumu yake hiyo. Naam. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asaumu junna, saumu ni kinga. Fa idha kana yaumu saumu ahadikum, basi anapokuwa mmoja wenu amefunga, fala yarfuth, asiseme maneno machafu, wala yafsuq, na asifanye mambo ya ufasiq, wala yajhal, wala asijitie ujinga. Maana kuna watu wamefunga lakini wanafanyiana mambo ya kipuuzi.
Kuna watu wengine pengine unakuta sijui wanajambishana, Muislamu amefunga alafu anamfanyia mwenyewe kama kumshtua namna fulani. Kwa hakika huu ni uchafu ambao si mandhari nzuri kwa muumini. Muumini kipindi hichi anatakiwa ajihifadhi maneno yake na vitendo vyake, asimfanyie maneno mambo ya kijahili. Fa insabahu ahadun, kama mtu atamtukana, atakutukana ambaye wewe umefunga, faliyakul inni sa'im mru'un sa'im, akhrajahu al-Imamu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ambayo imepokelewa ni Imam Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasisitiza kwamba tuache maneno machafu. Kuna maneno ya kutukanana, matusi mazito, matusi ya nguoni kama ambavyo wanasema wenye kutaka kusitiri hayo maneno machafu ambayo watu wanayatumia. Watu wanatukanana mwezi wa Ramadhani, na wengine wanafanya kama vile ni mzaha tu, na wamejizoesha namna hiyo. Wanadhalilishana watu, wanashikana watu katika viungo vyao vya siri na vitu vya namna hii katika mwezi wa Ramadhani. Haya yote ni mambo machafu ambayo hayatakikani siku zote, seuze katika Ramadhani. Kwa hiyo mtu anapoyafanya ndani ya Ramadhani anaweza akabatilisha somo yake. Kwa hiyo Allah ndiye anayejua hesabu ya huyu mtu. Kwa hiyo sisi tunamtahadharisha kama tukiwa ni walinganiaji, wakumbushaji, kwamba mtu vile vile lazima ajiepushe na uchafu wa namna hiyo, kwa sababu ni hatari kupoteza saumu yake. Na ikifikia mtu amekuwa anataka kukupiga, anataka kukufanyia maudhi na hali ya kuwa umefunga, wewe usimrejeshee kipindi hicho, bali mtahadhari wa mimi nimefunga, sitaki mzaha. Lakini akiendelea kama ni adui, imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata alifikia kuingia vitani na makafiri katika funga ya Ramadhani, na watu wakawa wamefunga na wengine halikuwa wamekula mchana. Mtume sallallahu aliwaruhusu. Kwa hiyo utaona jinsi gani ambavyo Uislamu unatufundisha akhlaki ilikuwa ni nzuri. Fa idha sumta ya ibadallah falyasum sawmuka wa basaruka. Kwa hiyo unapokuwa umefunga ewe mja wa Allah, basi hakikisha masikio yako yanafunga, macho yako yanafunga, na wajamiu jawarihika, na viungo vyako vyote vinakuwa vimefunga. Wala yakun sawmuka wa yawmu fatrika sawa, wala usiwe sawasawa kipindi cha kufunga kwako na kipindi cha kutokufunga kwako ni sawasawa. La, kulazima kuwe na mabadiliko katika hii ibada yako ya saumu. Ndugu zangu katika imani, hii sasa tumeingia katika Ramadhani, na miongoni mwa kuingia katika nafahati za Ramadhani ni funga yenyewe. Kwa hiyo lazima tuitengeneze vizuri na tuijali kama ambavyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutaka. Kwa hiyo biidhnillah tutaishia hapo kwa mara hii mpaka tutakapokutana tena kwa mara nyingine. Tunasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey, hey.